Hello, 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 hello. Nime tena Classmate Online, ni mie your personal coach. So welcome to my channel, welcome back, welcome back. Na kukaribisha tena kwenye channel yangu. Niseme tu kama ndo mara yako ya kwanza, make sure una subscribe, pia na like na pia na comment, na pia most important guys ni kushare na watu wengine, ni kushare na mtu mwingine ambaye anasoma Kiingereza, labda ana struggling with English, anataka kusoma Kiingereza, make sure una share naye. Na kwenye channel yetu tunajifunza mambo mengi tu, tunajifunza mambo jinsi ya kuwa growth mindset, maana yake kwamba jinsi ya kukua, hapana mtu ambaye ana give up mapema, jinsi ya kusolve problems, maana yake kama ukikuwa na shida, kitu gani ambacho unatakiwa ufanye, kitu gani ambacho unatakiwa ujue kwamba cha kwanza ukikuwa na shida. Pili ni kwamba tutakwenda kujifunza mambo mengi, kazi zote ambazo wewe unataka kuwa na jinsi, kwa mfano una ndoto ya kutumika kazi fulani, jinsi unaweza uka prepare hata kama umeshakuwa mtu mzima na ni ndoto yako kuwa mtu fulani, unaweza ukafikia. Na Classmates Online tutakwenda kujifunza jinsi ya kufikia ndoto yako, jinsi ya kufikia malengo yako. Okay, make sure tu una subscribe na pia una like na pia una comment. Guys, I promise hii channel utakwenda kuipenda kwa vitu ambavyo itakwenda kuja kukuelimisha, vitu ambavyo itakwenda kuweza kukufundisha. So make sure tu una subscribe. Na niseme tu asante sana kwa kusubscribe na pia kwa kuwatch video hii, na ningependa tu tuende na hii video mwanzo mwisho. Video zangu zote huwa naenda nazo mwanzo mwisho ili ukuwe unajifunza mambo mengi. Na ningependa tu kama wakati nilikuwa natoa video, ningependa ukuwe na kuwa na daftari yako, unachukua notes na una practice jinsi nilikuwa nasema na unatoa sauti. Usisikie aibu ukiwa unasoma lugha, hakikisha unatoa sauti, hakikisha unaongea. Unaona? So watu wengi wanaweza kuwa wanafahamu Kiingereza, wanafahamu kuongea, wanaelewa Kiingereza, lakini kuongea inakuwa ni vigumu. Kwa sababu gani? Hakuzoea kupractice. Kwa hiyo ningependa uwe na practice na mimi, na ndio maana hii channel inaita Practice English with Me, maana kwamba Classmates Online Practice English with Me, maana kwamba uwe na practice Kiingereza chako na mimi. Nikisema neno hakikisha unanirudilia, nikisema neno hakikisha unanirudilia. So na mwisho wa hii video tutakwenda kuwa na conversation between you and I, maana kwamba tutakwenda kuwa na conversation between wewe na mimi, kati yako na mimi. Okay? So make sure tu unafuata hii video mwanzo mwisho. Without further ado guys, let's jump right in. Okay? Nilikawia kubonyeza ndio maana ilizimika. Okay? Tena nani? All right. Learn pronouns with Classmates Online. Maana kwamba soma Kiingereza na Classmates Online, ama soma pronouns na Classmates Online. Pronouns ni nini? Labda kwa jiuliza pronouns ndio nini? Pronouns. Pronouns ni nini? Labda kwa jiuliza pronouns ni nini? So tuende kuangalia pronouns ni nini. All right. Using pronouns. Using pronouns. Yaani maana yake kwamba kutumia pronouns. Using pronouns. Using pronouns. Okay? I maana yake kwamba mimi, I. Tuko na you maana yake wewe. Tuko na he maana yake huyu ama yule, akikuwa ni mwanaume. Tunaongelea he kwa mwanaume, hatuongelei kwa mwanamke. Okay? She tunaongelea kwa mwanamke, maana yake kwamba yule ama huyu akikuwa mwanamke. Okay? It tunatumia it kwa kitu. Guys, na hizi video za hivi nimeshazitoa nyingi, karibuni 4 3 kwenye channel yangu, maana nataka watu waelewe waelewe hii subject. Subject guys inawaga iko trick, inawaga iko challenge kutia mkichwa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa narudilia rudilia ili uweze kutia mkichwa. Tuko na we. We maana yake kwamba sisi, we, sisi, sisi. Okay? They, they, they maana yake wale, they wale, they wale ama hawa. Okay? All right. Twende kwa examples. Examples maana yake kwamba aina. I am a student, niko mwanafunzi. I am a student, niko mwanafunzi. I am a student, niko mwanafunzi. All right. I am a student, niko mwanafunzi. You are my friend. You are my friend, uko rafiki yangu. You are my friend, uko rafiki yangu. He is a teacher. He is a teacher. Yuko mwalimu. He is a teacher, ni mwanaume, yuko mwalimu.
is a teacher. Kama hapo unaona a, maana yake kwamba ni mtu mmoja. A, ukiona a ikikuwa behind noun, ujue kwamba iko ni mtu, ni kitu kimoja ama mtu mmoja. Okay? Hapa tuko na a kwa sababu tunaongelea ni mtu mmoja. Is a teacher. Subject ndio hii hapa, subject pronoun. Subject pronoun ndio hii. Tutakwenda kuona tofauti wa ma subject. Okay? So make sure tunanifuata mwanzo mwisho na unarudia kisa niko nasema. Okay? She is my sister. She is my sister. She is my sister. Maana kwamba yuko dada yangu, yuko dada yangu ama ni dada yangu, Kiswahili kingine. Yuko dada yangu, ni dada yangu, yote yuko sawa sawa. Okay? It is a book. It is a book. It is a book. Nirudilie, it is a book. Maana kwamba ni kitabu. It is a book. Ni kitabu. Kama hapo tunavyoona tuko na it, maana kwamba ni subject, ndio inamaanisha kitabu. Na hii hapa ndo verb, tunaita verb, maana yake action, verb. Na a inamaanisha ina represent ni kitu kimoja, na book ndio yetu object ambayo tuko nayo. So it is a book, maana kwamba ni kitabu. It is a book, ni kitabu. Okay? We are in class, maana kwamba tuko ndani ya class. We are in class, tuko ndani ya class. We ni subject, are ni verb, in ni preposition, na hapa tuko na object class. Okay? They are happy. They are happy. Wako na furaha. They are happy. Wako na furaha. They are happy. Like I'm happy, I'm so excited guys kwa kuwa na hii lesson. Finally nimeimaliza, maana imechukua muda kidogo ku prepare. So ilinichukua kwa muda kidogo. Kwa hiyo finally niko na furaha kwa sababu mpaka sasa niko naitoa on YouTube and Facebook na Instagram kufundisha wewe ambaye unataka kujua Kiingereza. So make sure una subscribe, usisahau kushare na watu wengi ili tuende pamoja. Okay?
Alright guys, kabla tujaendelea, upate kwanza hii some advice ambayo nataka nikwambie ni kwamba kusoma Kiingereza haijalishi kwamba uko mcountry ambao wanaongea Kiingereza, haijalishi kwamba uko sehemu ambayo wanaongea Kiingereza ama hawaongei. Popote pale ambako uko na nafasi ya kuimprove English yako na unakuwa vizuri na unakuwa kama native, yani unakuwa kama mtu halisia kabisa ambao umesoma Kiingereza sehemu ambao watu wanaongea Kiingereza. Haijalishi kwamba uko sehemu ambayo watu hawaongei Kiingereza ndio uweze kuongea Kiingereza. Hapana, inafuatana na efforts yako. Ukikuwa mtu ambaye una efforts ku learn English, utajikuta una improve na uko country ambayo hawaongei Kiingereza. Kwa ambacho mimi naweza nikasema, make sure tu una follow channel yangu step by step, utakwenda kuona mafanikio, utakwenda kuona mabadiliko. Na ningependa tu kipindi ambacho uko na watch my video, wewe unajitahidi sana unakuwa na notebook, yani unakuwa na kitabu pale ya kuchukua note, ama kama unatumia simu yako, unakuwa unatumia simu yako kuandika, ama iPad ama computer, yani yote ambayo uko nayo, lakini huwa unajitahidi unachukua note na una practice every single day. Kipindi ambacho nilikuwa nasoma guys, kipindi ambacho nilikuwa nasoma Kiingereza nilikuwa na bidii sana. Kwa sababu gani nilipenda kusoma Kiingereza? Nilikuwa na bidii sana, nilikuwa fanya nikitoka shuleni naingia bathroom, bathroom ndo choo, naingia bathroom alafu naanza kuongea na kioo. Gisi vile nilikuwa najiona, naanza kupretend kama nilikuwa naongea na watu wawili, ama yani nilikuwa kama nilikuwa naongea na mtu mwingine. Naanza kuongea maneno yote ambayo nilisoma, naanza kurudilia sentences zote ambazo nilisoma shuleni, naanza kurudilia, naanza kutunga zangu sentence ya kupitia vile ambayo nilisoma shuleni. Kwa sababu gani? Nilikuwa napenda ni become better. Nilikuwa napenda ni become, yani ni improve my English. Haijalishi kama uko na mtu wa kuongea naye ama una mtu wa kuongea naye. Haijalishi, ndio maana nilikuwa nasema unaweza kusoma Kiingereza hata kama uko mcountry ambayo hawaongei Kiingereza, unaweza kuongea Kiingereza vizuri tu. So isiwe reason ni kwamba eti kwamba mimi siwezi kusoma Kiingereza kwa sababu niko mcountry ambayo hawaongei Kiingereza. Siwezi nikaongea Kiingereza. Kiingereza ni kia ya ni yani ni funguo ya maisha yako, niseme kifupi. Kwa sababu gani? Ukifahamu Kiingereza, country zote right now ziko naongea Kiingereza, yani country zote, yani nchi zote ambako utaenda utaongea Kiingereza na utasikika vizuri. Kwa hiyo ningependa tu kuambia kwamba tuachane na ile hali ya kusema kwamba siwezi kusoma Kiingereza sio lugha yangu, ama siwezi kusoma Kiingereza sio ni lugha ya watu wengine.
Haitanisaidia kitu. Kiingereza kitakusaidia guys. Kama unafahamu Kiingereza utasafiri bila tatizo yoyote. Yani utasafiri na uko na confidence, yani uko unajisikia kwamba popote ambako utaenda mtaongea vizuri tu na watu. Hakuna mtu ambaye atanisumbua. Hiyo ndio inatutuma sisi tusome Kiingereza. Kwa sababu gani? Tuta travel different countries. Kwa sababu gani? Hatutauliziwa hivi na hivi, hatutahangaika na lugha nini. Kwa utafika country yote ambayo utakwenda, utakwenda kuongea Kiingereza vizuri na watu watakuelewa. Tuache tu ile hali ya kusema kwamba siwezi soma Kiingereza sio lugha yangu, ama siwezi soma Kiingereza nchi yangu aongee Kiingereza. Kama unapenda kuongea Kiingereza, make sure una efforts every day ku watch my video every Friday I'm gonna post a video different, yani mwenye channel ndio utakwenda kusoma ni vitu vingi sana. Na kama ndio mara yako ya kwanza kusoma Kiingereza, hii ndo hapo mahali kwa kuanzia kwenye hii channel ndo umefika, kwa sababu hapa niko naanza mwanzo kabisa kwa mtu ambaye hajawahi kuongea Kiingereza. Na ndio maana kwenye channel yangu kiingia kuko tunaanza ma color, tunaanza numbers, tunaanza alphabet. Kwa sababu gani? Niko naanza na watu ambao hawajawahi kusoma Kiingereza. Kwa hiyo kama hawajawahi kusoma Kiingereza, jitahidi unajua zile vile vitu vitatu: alphabet na marangi na manamba. Baada ya hapo ndio unakuja ku verbs ambazo ni actions, ambazo ni action. Utakwenda kukuta kwenye channel yangu niliposti 50 ziko eko ambazo mtu ambaye ameanza anatakiwa afahamu. So kabla tujaendelea na video yangu, nilipenda tu niwaambie kwamba ndio hivyo, kama unaona struggling with learning English kwa sababu eti kwamba siko mcountry ambao anaongea Kiingereza ama niko mcountry ambao anaongea Kiingereza lakini sina mtu wa kuongea naye. Hiyo trick ambayo nilikwambia hapa kusema tu kwamba kuongea na kioo, yani unajiona mkioo unakuwa unaongea, hiyo ndio trick ambayo inakuwa improve watu wengi English yao faster. Kwa sababu gani? Leo nakufundisha hiki, hauna mtu kupractice naye, japokuwa unaweza kurudilia tena video yangu, tunaanza ku practice, unakuwa na pretend kwa practice na mie, lakini na wewe unaweza ka try. Na kuna nyingine tips, kwa mfano kama unaona au kuna neno ambao huwezi, jitahidi unajirecord, unajisikiliza, una record gisi uko unaiongea hiyo neno. Baada ya hapo unajisikiliza gisi uko unaiongea, kwa sababu utasikia mistake ambayo uko unafanya, yani utajisikia makosa ambayo uko unafanya, unasikiliza tena, unaivuta tena, unaanzia mpaka mwisho uta become better. Mwisho utakuwa unaona iko easy ku practice English peke yako. Kwa hiyo usiache kusoma Kiingereza kwa sababu hauna partner, hauna mcountry ambaye anaongea Kiingereza. Uko na nafasi ya kuimprove English yako hata kama uko non speaking English, yani non speaking English country, uko sehemu ambayo aongee Kiingereza. Okay, so make sure tu una subscribe pia una like na kucomment. Okay guys, let's continue with our video. Tuende kuendelea na hizo video. Nilipenda tu niseme hivyo. I hope umesikia advice na utakwenda kuyafanyia kazi, na pia utakwenda ku keep in touch with this channel. Let's jump right in. Let's continue guys. Let's move on. All right, bye.
Haijalishi kwamba uko kwenye country ambayo hawaongei Kiswahili ama hawaongei Kiingereza, ndio huwezi kuongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo Kiingereza ni wewe mwenyewe jinsi utakavyoonyesha efforts. Okay, let's jump right in. Let's continue guys. Let's move on. Okay, object pronouns. Object pronouns. Object pronouns ni kama vile kama kisi unavyoona hapa ni me, you, him, her, it, us. Maana kwamba me ni inastahili ni mimi, you na ni wewe, him ni yeye, her ni yeye. Him tunatumia akiwa mwanamke, her tunatumia akiwa him tunatumia akiwa mwanaume, her tunatumia akiwa mwanamke. It ni vile vile, it ni kitu, tunatumia it kwa kitu. Us ni sisi, us ni sisi. Tutakwenda kuona example guys, never mind. Usijali, tutakwenda kuona nani. Okay, them. Wow, them, wow, them, wow. Ama yeah, wow, them. Alright. Nakwenda kurudilia subject pronouns. Ningependa sasa tunarudia sisi wote. Subject pronouns. Me, rudilia. You, him, her, it, us, them, them. You are doing good guys. All right, tuende sasa kwa example. So yeah, examples kama tunavyoona examples, she likes me. She likes me. Maana kwamba ananitaka. She likes me. She likes me, ananitaka.
Okay, I know you, nakujua. I know you. Object hapo tunaona subject, verb, yeah, subject, verb, you. You hapo iko object. Okay? We saw him at school. We saw him at school. Subject, verb, object. Hiyo tuseme hiyo ni object. Okay? Hiyo hapa ni preposition, at preposition. The teacher helped her. The teacher, subject, verb, object. Okay? So inamaanisha kwamba tena sasa kuna maana she likes me, ananitaka. I know you, nakujua. I know you. We saw him at school. Tulimuona. Tulimuona ni ambayo ni past tense ya see. Hii hapa saw, nani yake, present yake ni see, lakini tukitaka kuzungumzia past tunasema saw. Okay, we saw him, tulimuona, yani ni kitu ambacho kimeshapita. The teacher helped her. Mwalimu alimsaidia, ambao unaona hapa ni kuko ed, inamaanisha kwamba kitu ambacho kimeshapita. Help, help ndo present na past ndo helped. Helped. Okay? Can you bring it? Can you bring it? Maana unaweza ukaleta hivyo, can you bring it? Unaweza ukaleta hicho. Kwa mfano kuna kitu, kwa mfano kikombe kiko sehemu fulani, alafu unamwambia mtu can you bring it? Maana unaweza ukaleta hicho. Okay? He called us yesterday. He called us yesterday. Alitupigia simu ama alituita yesterday. Okay? Kuna kelele kidogo guys, ndege zinapita hapo nje. He called us yesterday. He called us yesterday. Maana kwamba alitupigia simu alitupigia simu jana. Alitupigia simu jana, maana kwamba alitupigia simu jana ama alituita jana. Okay? I will meet them tomorrow. I will meet them tomorrow. Nitakutana nao kesho. Nitakutana nao kesho. Subject yetu ipo hapa. Ambao tuko na hapa, tuko na hii wanaita modal verb. Modal verb. So tuko na subject, verb, tuko na modal verb, helping verb, tuko na them na tomorrow. Them hapo iko object. Hizo ambazo unaona hapa ziko object, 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 object. Okay? Hivi ndio jinsi tunatumia. Object mara nyingi zinaweka katikati na mwisho, haziwagi mwanzo. Katikati na mwisho ndio object. Okay? Alright. Nakwenda tena kusema maana yake she likes me. Jitahidi kuona nirudilia. She likes me. She likes me. Unaona hapa kuko S, kama hii S hapo, kama labda unafikiria S inafanya nini hapo? S inafanya iko na kazi tena ni ya muhimu kwa sababu gani? Tunazungumzia ni mtu mmoja. She likes. Akiwa ni watu wengi, hiyo S ndio tunasema like, she like, lakini hapa she likes kwa sababu ni S, huko ni mtu mmoja. Okay? Na hiyo nisha explain sana kwenye vitu ambavyo zimepita huko. I know you. I know you. Nakujua. I know you. I know you. Nakujua. We saw him at school. We saw him at school. Rudilia. We saw him at school. Okay. The teacher helped. The teacher helped. Angalia jinsi ninasema hapa, ninasema kama vile T na ni D, helped her. Helped her. The teacher helped her. Okay. Can you bring it? Can you bring it? Na kitu anasema inasema hii sentence hapo anasema inasema can you bring it? Can you bring it? Lakini kwa sababu tulikuwa kufundisha wewe ambao tunaanza na usiwe na ile nani, usiwe na ile na usipate nani shida sana, ndio maana nikasema can you bring it. Na hii ni question kwa sababu unaona hapa kuko question mark, na hapa tunaanza na can ambayo ni verb. Yaani sentence yako ikianza na verb mwanzo ujue ni nani, ni swali. Modal verb na base verb hizo waga mara nyingi waga ni maswali. Okay, zile za action. He called us yesterday. Alituita ama alitupigia simu jana. Okay? I will meet them tomorrow. Nitakutana nao kesho. Nitakutana nao kesho. Okay? I hope umeenjoy, na kama umeenjoy make sure una subscribe pia na kulike pia na comment kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel tunasoma mambo mengi sana. Alright.
Alright, tunaendelea guys, tunaendelea. Tuko na possessive adjective. Possessive adjectives. Okay? My iko vile vile inamaanisha vile vile my, yani cha kwangu, my, your cha kwako, your, his cha kwake, his ama ya kwake, her ambayo his tunatumia kwa mwanaume, ambao her tunatumia kwa mwanamke. Example tunaweza tutakuwa kwa example hapo guys, usijali. It's cha kwake ambacho ni kitu. Okay? Cha kwake kitu, tutakuwa na example hapo chini. Our cha kwetu, our cha kwetu. Excuse me guys. They, their, their, their cha kwao ama vya kwao. Okay? Tuende kwa example guys. Examples. This is my book.
This is my book. Maana kwamba hiki kitabu ni cha kwangu. Hiki kitabu, oh, I mean kitabu hiki ni cha kwangu. This is my book. Hiki kitabu ni cha kwangu. Hiki kitabu ni cha kwangu. Okay? That is your pen. Hiyo ni kalamu yako. Hiyo ni kalamu yako. Pen ndo kalamu. Pen. That is your pen. This is his car. This is his car. Guys, hapo iko tricky a little bit. This is his car. This is his car. Pronunciation ni nilikuwa sema pale kusema this is his, eh nilikuwa sema his nilikuwa nataka upepo nje. Okay, pumzi nje. This is her bag. This is her bag. Maana kwamba hii ni begi yake ambayo ni mwanamke. Huyu hapa ni mwanaume, huyu hapa ni mwanamke. Okay? The dog is wagging his tails. Kama kisa unaona kisi hapa? The dog is wagging his tails. The dog is wagging its tail. The dog is wagging his tail. Maana kwamba mbwa unatikisa mkia wake, mbwa unatikisa mkia wake una nani? Yaani una yaani kama vile kuna nini mkia wake, sijui kama naweza describe haya hapa kwa Kiswahili. Okay? Okay. This is our house. This is our house. This is our house. Maana kwamba hii ni house yetu. Hii ni nyumba yetu. Hii ni nyumba yetu. Hii ni nyumba yetu. Na guys, tunatumia this ukiwa na kitu uko nacho karibu ama uko nacho mikono. No, yani kitu uko kabisa karibu kabisa tunasema this. Lakini kikuwa mbali tunasema that. That is our house. Okay? Those are their children. Those are their children. Those are their children. Tunatumia those kwa sababu ni more than one, maana kwamba ni vitu vingi. Ni kitu kimoja, ni vitu zaidi ya kimoja, okay? Those. Lakini ikikuwa ni kimoja tunasema that, ambayo ni hapa. That is the child. Children, child. Children hapo ndo nyingi, watoto wengi. Child ndo umoja. Children, children. Lakini tunasema children, children. Lakini utapenda kama utapenda children ni wewe. Lakini utanisikia mimi nasema children, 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 children. Okay, na hapa nasema child, child. L iko silent, child. Okay? All right. Those are the children, maana yake kwamba hao ni watoto wao. That is the child, maana yake kwamba huyo ni mtoto wao ama ule ni mtoto wao. Okay? All right, let's move on. Ooh, positive pronouns. Positive pronouns. Mine. Mine maana yake ya kwangu. Yours. Yours maana yake ya kwako. His ya kwake. Hers ya kwake, ambayo hizi tunatumia kwa mwanaume, hers tunatumia kwa mwanamke. It cha kwake ambacho ni kitu. Ours, ours cha kwetu. Theirs cha kwao. Okay, tunaweza kuona examples. This book is mine. This book is mine. Unaona inaisha mwisho. Possessive inaisha mwisho. This book is mine. Hiki kitabu ni cha kwangu. That bag is yours. Hiyo bag ni ya kwako. The hat is his. The hat is his. Maana kwamba nani kofia ni ya kwake. The hat is his. Kofia ni ya kwake. Kwenye nani, kwenye possessive ilikuwa mkatikati. Hizi zilikuwa mkatikati. Lakini right now ziko mwisho. Kama unaona zote ziko mwisho, okay? The red dress is hers. Maana kwamba the red dress is hers, maana kwamba ni ya kwake. Every country, I mean the red dress is hers, maana kwamba gauni nyekundu ni ya kwake, ambaye ni mwanamke. Every country has traditions. Congo has its. Maana kwamba kila country iko na tradition, ni kama vile sherehe, vitu kama hivyo, yani vitu vya halisi nini na vitu kama hivyo vya culture ni tunaita traditions. Congo has its, maana kwamba Congo ina yake. Okay? Congo ina yake. Lakini tukitoa s ya hapa tutasema Congo inayo. Congo inayo. Lakini kwa sababu tukasema Congo ina yake, okay? Okay? This house is ours. Maana kwamba hii nyumba ni ya kwetu. Hii nyumba ni ya kwetu. This house is ours. Hii nyumba ni ya kwetu. Alright. So tutakwenda sasa kuona example with both. Tutakwenda kutumia both kuweza tutakwenda kuona jinsi examples zitakwenda. Okay? Tutakuwa na subject pronouns. Tutakuwa na subject pronouns examples. Subject na object pronouns examples. Tutakuwa na positive na positive na possessive na positive. Tutakwenda kuona examples zao. Okay, na kisha tutakwenda kuchange pronouns. Alright.
Example tutakwenda kutumia hizi. Okay, this is my book. This is my book. Kitabu hiki ni cha kwangu. This is my book. Kitabu hiki ni cha kwangu. Hapa kitabu ni cha kwangu. Kitabu hiki ni cha kwangu. Kitabu ni cha kwangu. The book is mine. Kitabu ni cha kwangu. Okay? That is your pen. Hiyo ni kalamu yako. Hiyo ni kalamu yako. The pen is yours. Kalamu ni ya kwako. The pen is yours. Kalamu ni ya kwako. Okay? This is his car. This is his car. Hii ni gari yake. Hii ni gari yake. The car is his. The car is his. Gari ni ya kwake. Gari ni ya kwake. This is her bag. Hii ni bag yake. This is her bag. Hii ni bag yake. The bag is yours. The bag is yours. Bag ni ya kwake. Okay? Bag ni ya kwake. The cat is eating its food. The cat is eating its food. Maana kwamba paka anakula chakula chake. Paka anakula chakula chake. The food is its. The food is its. Maana chakula ni cha kwake. Okay? This is our house. This is our house. This is our house. This is our house. Hii ni nyumba yetu. The house is ours. Nyumba ni ya kwetu. Nyumba ni ya kwetu. Those are their children. Those are their children. Watoto ni wao. Hao watoto ni wao. Hao watoto ni wao. The children are theirs. The children are theirs. Oh. The children are theirs. Watoto ni wao. Okay? All right. Move on. Subject pronouns and object pronouns. Okay? Examples. I love my teacher. I love my teacher. Ambao subject ni I. I love my teacher. Napenda mwalimu wangu. My teacher, she helps. My teacher helps me. My teacher helps me. Maana kwamba mwalimu wangu ananisaidia. You are very kind. Kind ni kama ni mtu ambaye ule ambaye anasaidia, anaongea na watu vizuri, anasaidia watu, yuko yani anacheka na watu, hiyo ndio tunaita kind. Okay? You are very kind. You are very kind. I like you. You are very kind. I like you. Ambao subject yetu you. Guys, come on. Stop acting up. You are very kind. Ni mtu ambaye yule anasaidia watu, ambaye hapa tunasema I like you, nakutaka, yani nakupenda, nakutaka kama nakupenda, okay? He is my brother. He is my brother. Subject his brother, object okay. He is my brother. He is my brother. Maana kwamba ni kaka yangu. He is my brother, ni kaka yangu. I played football with him. Maana kwamba na play, nachezaga mpira na yeye. Okay? She is my friend. She is my friend. Ni rafiki yangu. I call her every day. Nampigia simu kila siku, ambao her ina describe she. Na describe huyu mwanamke, okay? It's car. It's a cat. Maana kwamba ni paka. It's a cat. Ni paka. Gisi nikasema hapa it's, it is, it's inakuja kwa Kiingereza kwa hapa Marekani. Okay? I like it. I like it. Okay? We are students. We are students. Tuko wanafunzi. We are students. We are students. Tuko wanafunzi. The teacher teaches us. Mwalimu anatufundisha. Okay? They are my neighborhood. They are my neighbors. They are my neighbors. Wako majirani zangu. Wako majirani zangu. I know them. Nawajua ama nawafahamu. Okay? Alright, tunataka kwenda sasa kuchange pronouns. Guys, hii inawaga tricky. Hii inawaga iko challenge kwa many people, inawaga iko challenge kwa watu wengi. Lakini leo tutakwenda ku break down, tutakwenda kuona jinsi ya kuchange pronouns, okay? Alright. Just jump right in. Change pronouns. Sentence ndio hii hapa. Hii hapa ndio jinsi ya kurepeat. Yani tutakwenda kuchange hapa pronouns ambayo ni I. Kama kisa example tuko na I hapa, tutakuja kuwa na you. Okay? Utaelewa tu guys ambacho namaanisha. Okay? I like to learn English. I like to learn English. Huyu ni mimi ambaye niko naongea. Example, tuko niko naongea na wewe nakwambia I like to learn English. Wewe ukitaka sasa kurudilia ni lazima ugeuze. Au utasema tena I like to learn English. Wewe utageuza you like to learn English. You like to learn English. Okay? Let's continue. Kama unapenda kusoma Kiingereza tia kwenye comments I like to learn English. I like to learn English. I like to learn English. Okay? All right. All right. All right. All right. You like to learn English. You like to learn English. Mpaka sasa kama uko usha subscribe inamaanisha kwamba unapenda kusoma Kiingereza ambaye you like to learn English. You like to learn English. Okay? I'm from California. I'm from California. I'm from California. You are from California. You are from California. You are from California. You are from California. My son is in fourth grade. My son is in fourth grade. My son is in fourth grade. Your son is in fourth grade. Your son is in fourth grade.
Your son is in fourth grade. Maana kwamba yuko kwenye ako darasa la nne, ndio fourth grade. My daughter is sick. My daughter is sick. Usikie niko changa hii daughter na is, niko changa daughter is sick. My daughter is sick. Your daughter is sick. Your daughter is sick. Maana kwamba binti yangu anaumwa. My daughter is sick. Binti yangu anaumwa. My daughter is sick. Binti yangu anaumwa. Hapa your daughter is sick. Your daughter is sick. Binti yako anaumwa. Binti yako anaumwa. I want you to cook dinner. I want you to cook dinner. I want you to cook dinner. Nataka wewe upike chakula cha usiku. Nataka wewe upike chakula cha usiku. Unataka mimi nipike chakula cha usiku. You want me to cook dinner. You want me to cook dinner. Unataka mimi nipike chakula cha usiku. You want me to cook dinner. Okay? I need you to buy shoes. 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 Maana kwamba nataka wewe ununue kiatu. Nataka wewe ununue kiatu. Okay? Ama viatu. You need me to buy shoes. Unataka mimi ninunue kiatu. Unataka mimi ninunue kiatu. Please stop talking. Please stop talking. Please stop talking. Maana kwamba please acha kuongea. Please acha kuongea. Tafadhali acha kuongea. Ama acha kuongea, yes. You want me to stop talking. You want me to stop talking. Maana kwamba unataka mimi ni stop talking. Okay, guys, I hope kama una enjoy hii lesson, make sure una subscribe, pia una like na comment kama ndio mara yako ya kwanza kwenye hii channel. Kwenye hii channel tunajifunza mambo mengi. Kwenye hii channel tunajifunza jinsi ya kusolve problems in our lives. Tuna jinsi ya ku become growth mindset, jinsi ya kuongea Kiingereza with confidence mbele ya watu. Tunajifunza mambo mengi. Make sure tuna subscribe kama ndio mara yako ya kwanza, na kama wewe ndio unajipanga kwanza kuongea Kiingereza au hata neno moja hata Kiingereza, hii ndio channel yako. Hii ndio channel yako yakuanzia, hapa ndio kwa kuanzia. Make sure tu una subscribe, pia una like, pia una comments for more videos, okay? So alright, tuko na extra practice. Hii hapa guys, utakwenda practice mwenyewe. Hii hapa utakwenda kusoma mwenyewe na kwenda kurudilia, okay? Hii hapa nakutilia tu, utakwenda kusoma mwenyewe na kurudilia. Ndio extra practice ambayo nishakufundisha, niko kama hii, iko kama hii hapa jinsi ilienda kwenda kugeuza pronouns. So hii hapa ni extra practice kwa ajili yako. I like your shirt. You like my shirt. I need you to close the window. Maana kwamba I like your shirt, mimi inamaanisha kwamba napenda shirt yako. You like me, you like my shirt, unapenda shirt yangu, okay? Kama hivyo. Ningependa tu uzidi ku practice mwenyewe, went through all of them, jinsi ya kugeuza pronouns itakuwa vizuri sana. So utakwenda kujifunza. Hii ni yani ni sehemu nzuri sana kwa sababu wale ambao wanatumika kama customer service masoko waga wanaagana na customer service ni yule mtu ambaye anasaidia wa nani, anasaidia wa customer. Customer ni mteja, okay? Wanapaswa kuwa najua, maana customer anaweza kapiga, oh, my shirt is thin, unaona kama hivyo. Wewe utazi ama my shirt is loose, is loose. Ni lazima wewe urudie, oh, your shirt is loose, kama hivyo, okay? So hii ni extra practice, utakwenda kujifunza mwenyewe pronunciation. Ushasikia jinsi nilikuwa naenda, okay? Na ningependa comment below gisi how is it going, okay? Uniambie inaendeleaje hivi, okay? Hiyo ndio yote kwa leo na video yetu ndio hiyo. I'm so excited nimemaliza hii video na imani umejifunza mambo mengi kwenye video, na kama umejifunza kwenye comments, yes, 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 ama that's right, that's right, nitakwenda kupenda nikiona hivi kwenye comments. Alright, bye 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 bye. Have a wonderful day guys. Have a good one. Have a good one guys. Alright, bye, see ya.